Wanafunzi, waandishi wa habari, itifaki imezingatiwa. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha sisi sote leo tarehe 19 kujumuika hapa katika kilele cha wiki ya zimamoto na uokoaji. Ndugu zangu, nichukue nafasi hii kwanza kabisa kuwashukuru Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kuandaa siku hii mahususi kabisa ili kuweza kuendelea na jukumu lake kubwa la kuhakikisha kwamba tunapanua ufahamu juu ya kazi zinazofanywa na jeshi letu la zimamoto, lakini na swala zima la utoaji wa elimu juu ya kukabiliana na majanga mbalimbali. Wananchi wa mkoa wetu wa Dar es Salaam pamoja na wanafunzi, walimu, lakini na askari wote, mkoa wetu wa Dar es Salaam ni miongoni mwa mikoa ambayo inategemewa na nchi yetu kiuchumi na ni sehemu ambayo tunaitegemea kwa kiasi kikubwa. Maanake unapoongea majengo marefu, unapoongea magorofa yaliyo mengi, unapoongea viwanda, maana yake huwezi kuutenganisha mkoa wa Dar es Salaam na hivi vyote. Na sisi kama viongozi wa serikali, nipende kutoa pongezi kubwa sana kwa jeshi letu la zimamoto na uokoaji katika mjumuiko huu ambao nimeutaja. Mkoa wetu wa Dar es Salaam, kutokana na pilika mbalimbali, tumeshuhudia majanga mbalimbali yakitokea kwenye majengo mbalimbali, kwenye maeneo ya masoko, viwanda. Tulishuhudia kiwanda kule cha magodoro kule Mwenge ambapo vimeathirika kwa kiasi kikubwa na majanga haya ya moto. Na jeshi letu la zimamoto limekuwa siku zote pale linapopewa taarifa kwa wakati linafika na limetusaidia sana. Na kupitia wiki hii ya zimamoto ambayo ni kilele, nimefarijika sana nilipofika hapa, nimewakuta watoto wadogo, wanafunzi wa shule zetu ambazo ziko jirani na eneo hili. Tunaamini kwamba kulisisha elimu ya kujikinga na majanga mbalimbali ya moto inaweza ikawa endelevu, hasa tukiwatumia watoto wadogo hawa kama ambao wako mashuleni, wakielewa vizuri au barabara elimu hii, wanaweza wakawa ni msaada muhimu sana kwa familia na wananchi kote wanakoishi. Tunajua majanga ya moto yana madhara makubwa kwa watu, lakini kwa mali na mitaji. Tulipounguliwa masoko yetu, nyinyi wenyewe ni mashahidi wananchi, pamoja na jitihada nyingi zilizofanywa na jeshi letu la zimamoto, lakini mali nyingi ziliteketea kwa moto. Pamoja na kwamba hakukuwa na madhara kwa binadamu, lakini hasara zilizopatikana zilikuwa ni kubwa sana. Lakini nawapongeza sana jeshi letu la zimamoto, wameendelea kutupa elimu mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa kwa makundi mbalimbali, lakini wamefanya pia jitihada za kuweza kufika na kufanya ukaguzi kwenye maeneo mbalimbali ya viwanda, taasisi za serikali na za watu binafsi, lakini kwenye vyombo vya usafiri wameifanya kazi hii barabara. Na mimi nitoe wito kwa wananchi, pamoja na jitihada hizi ambazo zinafanywa na jeshi letu la zimamoto na uokoaji, ni lazima tukubali kwamba ni lazima tahadhari zingine Na elimu juu ya kukabiliana na majanga, wananchi tuhakikishe kwamba na sisi pale tunapopewa elimu hizi tuzifanyie kazi, ili pale unapojitokeza moto, hata kabla jeshi la zimamoto na uokoaji halijafika, hasa tukizingatia kwamba Dar es Salaam miundombinu yetu pamoja na foleni za magari zilizopo, wakati mwingine wanaweza wakatamani wafike mahala pale kwa wakati, lakini ikashindikana. Lakini kupitia wiki hii ya wiki ya zimamoto na uokoaji leo, nitoa wito pia kwa wananchi, maana kumekuwepo na kasumba wakati mwingine pale yanapotokea majanga ya moto tunatoa taarifa hizi tumechelewa. Tunaanza kwanza kupambana sisi kutaka kudhibiti moto, matokeo yake unajikuta moto umeshika sehemu kubwa. Ndio pale tunapoamua sasa kutoa taarifa. Niwaombe sana wananchi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, pamoja na kazi nzuri zinazofanywa na jeshi letu, tuhakikishe pale yanapojitokeza matukio haya tutoe taarifa kwa wakati. Lakini tunavyo vyombo mbalimbali vya usafiri kama nilivyosema, majengo marefu, viwanda. Nimeona wakati nafika hapa, nimepita kwenye mabanda haya, nimekagua kazi nzuri ambazo zinafanywa na jeshi letu la zimamoto na uokoaji. Lakini wapo wadau ambao wanashirikiana na jeshi letu la zimamoto na uokoaji, ambao nao wanao mchango, wanatoa huduma ya kutuuzia vifaa hivyo. Tusipuuze ndugu wananchi, pamoja na kazi nzuri ambazo zimekuwa zikifanywa na jeshi letu la zimamoto kwa kushirikiana na halmashauri zetu ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, hasa pale ambapo kunakuwa na ujenzi wa majengo mapya, jeshi letu la zimamoto na uokoaji limeshiriki barabara katika kuhakikisha kwamba na lenyewe halibaki nyuma, kuhakikisha majengo yale yanayojengwa yanakuwa na miundombinu ambayo inaweza kutuwezesha kukabiliana na majanga haya ya moto. Lakini kwenye majengo madogo madogo hatujaweza kuyafikia majengo yote, lakini natoa pongezi hata kwa majengo yale makubwa, viwanda. Kazi nzuri sana inafanywa na jeshi letu la zimamoto, lakini hata kwenye mahoteli. Lakini wananchi nao tunalo jukumu la kuhakikisha wale wakala wanaoshirikiana na jeshi letu la zimamoto tunawafikia pale tunapopewa elimu, usiache pale pale. Zimamoto oye! Katika maeneo haya hapa ndio huwa kuna changamoto. Inapofika kipindi ambapo jeshi letu la zimamoto na uokoaji linafanya ukaguzi kwenye maeneo mbalimbali, aidha wananchi wanaona kama jeshi ni maadui kwao. Wapo wanaodiriki kujificha, wapo wanaodiriki kutokutoa ushirikiano, lakini jambo hili wanalifanya si kwa manufaa yao, lakini ni kwa manufaa yetu sisi ambao tunakuwa tumetembelewa kwa lengo la kufanya ukaguzi. Lakini hawafanyi ukaguzi tu, watakupa hata na elimu. Lakini wananchi, nitoe wito pia kupitia hii wiki ya zimamoto na uokoaji, tuhakikishe tunapokuwa tunajenga masoko, lakini sio masoko tu, halmashauri zihakikishe zinasimamia kikamilifu ujenzi katika maeneo yao, ili tuhakikishe kunakuwa na njia za kupita pale inapotokea majanga ya moto. Jeshi letu la zimamoto na uokoaji liweze kupitisha magari yake kirahisi na kukabiliana na janga ambalo litajitokeza.